Kutokana na mziki wa makundi duniani, watu wamekuwa na mitazamo tofauti. Watu wengine wakawa wanasema kama makundi ambayo ni ndugu kabisa kama kina P Square yanavunjika, lakini pia Michael Jackson pamoja na Janet Jackson walitakiwa wawepo crew moja, lakini ikashindikana. Hiyo inapelekea watu kusema mziki wa makundi duniani kwa sasa umeisha, lakini washikaji wako wa Nako2nako wamerudisha Nako2nako. Je, kwa mtazamo wa mziki wa makundi kuisha duniani, kuna uwezekano pengine Nako2nako kuendelea kufanya vizuri kama zamani?
Mziki wa makundi kuisha, sidhani kama umeisha. Hapo labda kidogo haujaisha na hauwezi kuisha kwa sababu mfano mzuri, juzi walikuja hawa jamaa wafanya performance hapa Arusha uko fulani, wana zaidi ya miaka 20 wale na wako pamoja.
Ndio. Okay.
Unajua, na kwenye mziki wa tuseme wa Afrika Mashariki hapa mambo ya hip hop na Kiswahili na nini, umeona bado wapo.
Ndio.
Mifano umetoa mingine Jackson 5 na wengine, kila kitu kinaendana na muda na situation ambayo watu wapo kwa muda huo na vina vitu vingi, umeona eh?
Ndio. Okay.
Na Nako2nako kurudi pamoja, kama wanaweza wakafanya kazi nzuri wakawa, yes, obviously wanaweza, kwa sababu kwenye kazi wanajulikana ni wazuri.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hiyo hamna kubahatisha, inajulikana okay. Kwenye mziki wanajua wanaweza. Okay, sasa wamerudi wanafanya nini, wanatupa nini?
Okay.
Yeah. So I don't think kama kitu kubwa ni hiyo, kwa sababu ni muda tu.
Ndio kitu kikubwa hicho.
Mnaweza mkawa mpo pamoja lakini hamna kazi. Kundi halijavunjika lakini kazi hamna mpya.
Okay.
Umeona eh? Mnaweza mkawa mko pamoja, watatu wakafariki ukabaki mmoja. Kwa hiyo kusema kundi limevunjika. Umeona eh? Kwa hiyo kunakuwa na sababu nyingi za watu kutengana ama kuendelea kuwa pamoja.
Okay.
Yeah, na pia maelewano. Nategemea nyie kwenye group mnaelewana vipi, mnachukuliana vipi, kwenye mambo ya pesa mkoje, kuna dhulma, kuna mmoja anataka kumzidi mwenzake au vipi, kwa sababu mwisho wa siku hiyo pia ina play part kubwa sana. Kwamba okay, tunafanya kazi kama group, tunapata kipato fulani, je, kila mtu anapata sawa au kila mtu anapata sawa kwa nguvu aliyoweka yeye na makubaliano. Mkishakuwa na vitu kama hivyo, makubaliano mazuri, then nadhani mnaenda tu, haina kwere.